Shalom, shalom wapendwa, na wakaribisheni tena kwa siku ya leo tena ambapo tunataka tuweze tukajifunze tena mawili matatu kadri jinsi Roho Mtakatifu ataweza kutueleza. Ninawakaribisha nyote mjisikie mko nyumbani, na kama ninavyowaomba kila wakati ya kwamba ukipendezwa na hii video utashare na kusubscribe na wenzako na pia nao ukaweze kubarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tu kaweze kuongelea mambo na tamaa za mwili. Kwa sababu unajua kitu ya kwanza sisi wanadamu tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tumeambiwa kwamba lazima tukaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu bali sio tamaa za mwili. Mimi nasema kwamba tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na tuache Roho Mtakatifu akatuongoze. Na kwa hivyo lakini tutapata sisi most of the time tumeweza kutawaliwa na tamaa za mwili. Na mtu anaweza kujiuliza tamaa za mwili ndio nini? Tamaa za mwili zinakuja ni mambo ambayo tunafanya, mambo ya uzoefu ambayo tunafanya lakini hayampendezi Mungu. Ni vile vitu ambavyo tunajiingiza ndani, ni vitu ambavyo tunatenda kila siku, matendo yetu, menendo zetu ambazo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na nataka niwaambie mpendwa, zile tamaa za mwili, huyo ndiyo shetani ambaye tunang'ang'ana naye kwa masiku kila siku. Unaweza kumwambia mtu wewe una shetani, shetani ametawala maisha, unaweza kusema hey, mimi ni mtoto wa Mungu, lakini trust me, wakati tunaendelea na hii somo utapata ya kwamba shetani yuko kwa maisha yako. Kwa hivyo ningependa tu mpendwa uambatane nami katika kitabu cha Wagalatia. Tutasoma kitabu cha Wagalatia, kitakuwa mrefu kidogo lakini msijali, tutaweza kufupisha. Tutaweza kufupisha pale kwa katika kutafsiri. Kwa hivyo tutakuwa ni Wagalatia 5. Wagalatia 5 kuanzia 16 hadi 16 hadi 21. 21. Kwa hivyo nitasoma, kwacha leo niwasomee katika Kiswahili. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana, hata haziwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema ya kwamba, nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo haya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya, Bwana na abariki andiko lake. Kwa hivyo wapendwa, tunaona kwamba hizi ni tamaa za mwili ambazo zinaongelewa hapa mahali. Kwa wewe ambao hujui Wagalatia, utaenda kitabu cha Galatians chapter 5 kuanzia 16 mpaka 21 hadi 21, to 21. Kwa hivyo tunapata kwamba tamaa za mwili, tamaa za mwili, tamaa za mwili ndiyo imekuwa saizi, imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Na wapendwa, Biblia inasema kwamba anayenenda katika tamaa, yani tamaa za mwili, tamaa ya mwili za mwili huwa zinashindana na Roho Mtakatifu. Na nilipowaambia mwanzo ya kwamba sisi tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Mungu akasema kwamba tuache Roho Mtakatifu akatutawale, maana tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Unapotawaliwa na Roho Mtakatifu unakuwa unaenenda sawa na mapenzi ya Mungu. Na unapoacha tamaa za mwili zikutawale, tamaa za mwili inakuwa sasa unabishana na Mungu. Na tamaa za Mungu ndiyo shetani. Penda usipende. Ama kama hujawahi tambua lilo jambo, wacha nikupe ufahamu ya kwamba tamaa za mwili ndiye shetani. Mtu anatafuta saizi anadhani ya kwamba anataka shetani amtokee hivi. Watu tushambandika kwamba shetani ana mapembe. Shetani hata ana pembe. Ni ile tu yani tunampatia zile kama wakati mwingine tunaweza anza tunapatia mtu kama majina bandia na kila kitu na kwa character. But shetani alikuwa ni fallen angel, aliumbwa kwa uzuri kama malaika wengine wa Bwana, kama kina malaika Bwana Gabrieli, malaika Bwana Mikaeli. Ana uzuri wake. Lakini shetani huwa anachukua mashepu anapotokea watu. Katika shamba la Edeni alijitokeza kama nyoka. Kwa Yesu pale jangwani akajitokeza kama nyoka. Wengine anajitokeza kama mapembe. Lakini shetani ambaye sisi tunaye siku ya leo ni tamaa za mwili. Na pale kuna Roho Mtakatifu. Na tumeambiwa ya kwamba tukirudi hapa mstari wa 17 Biblia inakuambia kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana na hata haziwezi kufanya, hamwezi kufanya mnayotaka. Unaona? Tuko katika vita. Roho Mtakatifu na tamaa za mwili. Sisi kitu ya kwanza tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, of which ni Roho wa Mungu, ni Mungu. Na Biblia inasema kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na akasema mweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Na tena mliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na muache Roho Mtakatifu akawatawale. Roho Mtakatifu hapa ni Mungu. Na tamaa za mwili naye ni shetani. Ni kwa nini shetani? Ni kwa nini shetani alifukuzwa kutoka mbinguni? Shetani alianza vita, alikuwa mtu mgomvi wa vita, wivu, chuki. Alionea malaika wengine wivu kule juu. Akaanza kujilinganisha na Mungu, anataka kukua zaidi ya Mungu. Na katika hiyo hali, vile ndio jambo lililomfanya shetani aweze kuteremshwa chini. Hilo ndilo lilifanya shetani na malaika wake waliomuunga mkono wakaweza kushushwa chini. Tamaa za mwili. Na ndio maana tamaa za mwili ndiye shetani ambaye ametutawala siku ya leo. Hakunako wakati mtu alikuja, shetani atakuja kuambia hivi. Watu saizi, watu ambao wote wanaenda kuzimu, wanaingia kuzimu kwa sababu ya tamaa za mwili. Mtu alikuwa mwizi, mtu alikuwa mgomvi, mtu alikuwa mtu wa vitina, alikuwa ni mtu ambaye anatembea, yani mtu ambaye mlevi, unaona, mfitini, muasherati, unaona. Na ndio hivyo shetani akamchukua. Kwa sababu ni kwa nini shetani anapeleka kuzimu watu? Ni kwa sababu munatenda yale ambayo ni ya kwake. Tunapotembea katika tamaa za mwili tunakuwa kwamba tunakuwa wa shetani. Na tunapotembea kwa kiroho tunakuwa wa Mungu. Na ndio wanasema hivi viwili vinabishana, shetani na Mungu. There is no shetani na Mungu ni maadui. Yani unaona kwamba kulikuwa na vita kati malaika wa Mungu na shetani na malaika wake. Na pale shetani alirushwa chini. Na imebaki kukua vita, ufalme wa giza na ufalme wa nuru zinapigana kila siku. Na si ndio maana unaona ya kwamba sisi tulichaguliwa kuwa watoto wa nuru, tukaumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atutawale. Lakini shetani amekuja kutupiga vita na tamaa za mwili. Shetani yumo ndani yetu. Na kama tumekuja kuelezewa kwamba matendo ya tamaa za mwili ni hii haya, uasherati. Ikiwa tunatembea katika uasherati, then ujue ya kwamba shetani yako ndani. Na nataka nikwambie mpendwa ya kwamba behind every character in our life there is a spirit behind it. Kama wewe ni mtu ambaye unazini, kuna roho ya uzinzi. Usherati, kuna roho ya usherati. Ugomvi, kuna roho ya ugomvi. Usudu, kuna roho ya usudu. Hasira, kuna roho ya hasira. Fitina, kuna roho ya hasira. Na hizo maroho zote anayezileta ni nani? Shetani. Lengo lake ni nini? Lengo la shetani kuleta hizi hasira, hii yote tutembee katika mwili. Alijua, alitembea alipokuwa kule mbinguni, alijigeuza kutoka kwa malaika wengine, akajibadilisha, akajiconnect kwa tamaa za mwili.
Na ndizo zilimpoteza mahali ambapo alikuwa ametengenezewa mahali palipo pema. Na shetani anapigana kila siku ili tusiweze pia na sisi kuenda pale mahali. Maana alijua ya kwamba mahali ambapo sisi tumewekea ni mahali pazuri sana. Na ndiyo maana anatupiga vita tusiende kuchukua hiyo nafasi. Na amejua ya kwamba vile nilivyotenda Mungu anavichukia. Kwa hivyo nitatumia hizo vitu kutega watoto wa Mungu ili Mungu akawakatae. Mimi alinikataa kwa sababu nilikuwa na tamaa za mwili. Nilikuwa mtu mgomvi, nilikuwa mtu wa vitina, nilikuwa mtu wa mzushi, nilikuwa mtu wa hasira, nilifanya hayo yote. Na Mungu akanikataa na akanitupa chini. Na kwa hivyo watoto wa Mungu wakitembea kwa hasira, wakitembea katika usudi, wakitembea kwa vitina, wakitenda mambo hayo, wataiona mbingu. Hawataiona mbingu. Na hivyo watakuwa wanafanya nini? Wanafanya matendo yangu. Kwa hivyo wapendwa, unajua sisi hivi sote, mimi, wewe, tunatembea katika tamaa za mwili. Wakati umefika sasa, lazima tujichunguze, tuangalie. Lazima tuzikatae. Biblia inatuambia kwamba tumpinge shetani naye atatukimbia. Kumpinga shetani, sio shetani mwenyewe atakutokea hivi na umpinge shetani. Unajua mara kwa mara, unajua kuna wakati mwingine ambapo it is very challenging kwa sababu sisi kila wakati tunaanza kusema shetani nakukemea katika jina la Yesu. Shetani lazima ukemee shetani aliye ndani yako kwanza kabla hujatemea shetani mwingine mwenye sisi huwa tunafikiria kwa mawazo yetu wakati mwingine. Ndio shetani wakati mwingine anaweza kutuzunguka. Shetani pia anakuja kama mapepo zinakuwa zimetuzunguka, mapepo, maroho machafu zimetuzingira, na ndio maana huwa tunazikemea. Lakini kuna shetani wa kwanza aliye ndani yetu. Huo ndio inafaa tumkemee kwanza. Akishaondoka, then ule shetani anatuzunguka. Shetani anatuzunguka kwa njia nyingi sana. Ako ndani yetu, ako ametuzunguka kila mahali. Penye tunatembea ameweka hizo mitego everywhere. Na ndio maana tunaambiwa ya kwamba, na ndio maana unaona kwamba we have to resist the devil. Tunaanza kuresist kwanza tamaa za mwili. Kama wewe ni mtu ambaye unatembea katika usherati, resist your spirit ya usherati. Iepuke kwa maisha yako. Unatembea kwa hasira, epuka hasira. Unatembea kwa wivu, acha wivu, acha vitina, acha usudi. Ukishaacha hivyo, umekuwa umeresist shetani kwa maisha yako na aliye kando sasa. And then kuna jambo lingine inafaa tulijue wapendwa. Shetani, mapepo, as in mapepo, wanakuwa attracted na kile ambacho shetani ameinvest ndani yetu. Biblia inasema kwamba tulikuwa tu, yani wakati most of the time tunakuwa tumelala. Alikuwa, yani ilipofika usiku, adui alikuja kupanda magugu. Inaashiria kwamba sisi tunapolala tunakuja kupandiwa magugu. Unajua hizi maroho zilitungia wengi kupitia ndoto. Unapata kwamba shetani amekuja kupanda kitu, amepanda hasira ndani yako. Umejiona usingizi, kwa usingizi unapigana na watu, unagombana. Hiyo ndio roho ya hasira imekuingia kupitia usingizi. Katika ulimwengu wa kiasili kama hukukemea, utaanza kuenenda katika hasira. Na ndio hivyo wengi tumekuwa taji. Kwa hivyo shetani anaanzaga kupanda magugu ndani yetu, mbegu mbaya. Na zile mbegu kama amekupandia hasira, nilikwambia hasira inakuwa ni roho ya hasira iko. Sasa zile maroho zitakuja kwako na mapepo zitakuwa attracted na ile hasira yako. Kila wakati unainuka kwa hasira hivi, mapepo zina invite mapepo, zinainuka, maroho machafu zinakuja. Wakati unatembea katika uzinzi, ushaenda kuzini tu hivi, unapata roho ya uzinzi ndio hiyo imekusongea. Kwa hivyo unaona, wakati tunaenenda katika tamaa za mwili, that is the more we are inviting evil spirits in our life. That is more we are recruiting more demons in our life. They are being attracted to what is inside us. Sasa utapata kwamba wengi tuna mapepo, tumetawaliwa na mapepo na maroho machafu because they are being attracted in what we have. Kuna tamaa za mwili, tumeacha tamaa za mwili zimefanya nini? Zimetutawala. And once tumetawaliwa na zile tamaa za mwili, sasa zitaanza kuattract all sort of evil spirit and evil demons. Tutakuwa occupied nazo. Na kuna jambo moja ambalo Roho Mtakatifu hapendi. Roho Mtakatifu akaangi mahali ambapo pachafu.
Utapata sisi wengi Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu, hata kama tunasaidiwa, Roho Mtakatifu ana operate from within, yani mbali tu hivi, hatuna ule Roho Mtakatifu. Na ndio maana ya kwamba we cannot have that self control. Utapata ya kwamba we cannot control ourselves whenever we are under pressure. Ikishafika wakati wa uzinzi, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye inafaa akupatie ile roho self control, akupe maarifa na hekima, is not within us because tamaa za mwili zimeteka, na tumeambia kwamba tamaa za mwili zinapigana na roho, ni maadui, they cannot be together. Na Biblia inasema kwamba katika hiyo hali hatuwezi tenda tunachotaka. Ngoja dakika moja, kwa nimescroll, nimerudi, nimeenda mbele. Unaona Biblia inasema ya kwamba katika hiyo hali ya mapambano kati ya roho na tamaa za mwili hatuwezi kufanya tunachotaka. Tunakuwa confused. We become confused in life because we were supposed to be controlled by the Holy Spirit, but we have given to the desires of flesh. We now become confused in life. We don't know where to go, where to start from. We confuse our life in the midst of all this. Na ndio shetani akishaona tumechanganikiwa hivyo na anafurahi sasa. Unajua aim ya shetani anatakanga kwanza kutoa uwepo wa Mungu kwako ndiye akushambulie. Uwepo wa Mungu ukikutoa kutoka kidogo, ndio unapata ya kwamba mpendwa, unateseka, unaomba, lakini there's nothing happening because uwepo wa Mungu unatoka. Atafanya, atakupush to into doing something that will make the Holy Spirit, that will provoke the Holy Spirit. Once the Holy Spirit will leave you, that is it. Unakumbuka Daudi alipolala na bibi ya Uria, alikaa chini akaomba, akawa anaomba msamaha. Ukiangalia katika Zaburi 51, Daudi anasema kwamba naomba Mungu usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Daudi alibeg, aliomba Mungu asimuondolee Roho Mtakatifu, maana Daudi alijua tu ya kwamba ile siku Roho Mtakatifu atanitokea, I will do worse than what I have done. Na ndio jambo ambalo inafaa tufanye kila siku, tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu tukibondeka na kuomba msamaha. Mungu ni wa rehema na neema. Anachohitaji tu ni sisi tukanyenyekee, tukubali ya kwamba tumekosa na tuanze kuomba Mungu akatuwezeshe. Niwaambia kila wakati tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha. Hiyo hasira, hiyo usherati wa uzinzi, hakuna kinachomshinda Mungu. Yote inawezekana. Na alisema kinachotulemea sisi tukamwelekezee. Yawezekana unajaribu sana kutoka katika hiyo hali, hiyo tamaa ya mwili, iwe ni vitina, uzinzi, usherati, chuki, lakini unapata we mwenyewe na wewe na wewe mwenyewe inakuwa ni ngumu. Kuna yule ambaye ni msaidizi. Ukimwomba Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwamba tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha, atatuwezesha. Na tena Biblia imetuambia kwamba we have to resist the devil. Lazima hizi tamaa za mwili tuzikatae kwa lazima. Once we resist them and the devil will flee away because they're the one that attracting. Yani ni kama imekuwa nini, imekuwa center point ya yani point of contract ya nini, point of contact, sorry, point of contact ya mapepo na maroho machafu ambao ni maagent wa shetani. Na ndio maana zimeleta there's a lot of confusion in our life. There's a lot of error in our life. Na the worst of it is that tumeambiwa ya kwamba hatutaiona mbingu kwa sababu mahali ambapo shamba ambalo tunalima ndani, mwenye tumeachia analima shamba letu, yeye ndiye atakuja kuvuna mwisho. Kama tunalima kwa shamba la tamaa za mwili, shetani ndiye atavuna mwisho. Kama tunalima kwa shamba la Roho Mtakatifu, ni Mungu atavuna mwisho kwenda mbinguni. Kwa hivyo ni mimi na wewe tujiulize, je, umemwachia nani alime kwa shamba lako maisha yako? Ni shetani ambaye ni tamaa za mwili ama ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu? Na mwisho kila mtu atavuna. Lazima shetani, unajua shetani, tunapotembea katika tamaa za mwili, shetani anafanya bidii, analima kwa bidii na mavuno yake lazima atayavuna mwisho uendekee kuzimu. Bwana asifiwe.
Na kama ni Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ametawala maisha yetu, anafanya kwa bidii sana, na mwisho Mungu atavuna mavuno yake mbinguni. Na mnajua Mungu ni wa haki. Hakunako vile utalima kwa shamba, shetani atalima shamba lako, alafu Mungu adinai shetani haki yake mwisho. Ndio maana tunaambiwa katika ushuhuda kwamba kila wakati kuna watu kuzimu wanalia, wanabeg for chance, lakini Mungu anasema imekwisha, kwa sababu amepatia shetani haki yake. Mulipatia shetani mwili, akalima na amevuna mavuno yake. Mimi ni Mungu wa haki, lazima pia shetani mpe haki yake. Na wewe tukiachia Mungu atawale maisha yetu, there is no way Mungu atakuja kuachia shetani haki yake. Kwa hivyo tupambane wapendwa, tung'ang'ane. Hizi ni nyakati za mwisho. Kuna two way ambayo tunaweza toweka hapa. Tunafaa tuishi kila siku tukijiuliza, je, ukifa unaenda wapi? Unagombea nani? Unagombea tamaa za mwili ama unagombea Roho Mtakatifu? Ni nani anagombea mwili wako? Umeacha tamaa za mwili zinagombea mwili wako ama ni shetani? Kuna mwisho wa kila jambo. Kwa hivyo wapendwa, tujaribu sana. Tujaribu tuenende katika, manake shetani wa leo ni tamaa za mwili. Shetani ndio chuki. Shetani ndio wivu. Shetani ndio usherati. Shetani ndio wivu, uzushi. Shetani ndio ugomvi. Shetani amekuja kwa mfano wa tamaa za mwili kwetu. Na amerecruit maagent wake ambao ni maroho machafu na mapepo wa kutupush. Yaani tunapofika mahali tunarejesha ile consciousness, tunajua kwamba tunakosea, wanakuja wanaanza kupush, kupush. Na ndio maana na sisi tumeambia we resist them. As much as they are pushing, we push them. Ninafurahia maana jambo moja, sisi watoto wa Mungu tumepatiwa mamlaka na uwezo wa kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui na hakuna kitakachotutendekea. Hiyo ni katika kitabu cha Luka 10:19. Tukikuja katika kitabu cha Yeremia 1:10, tumepatiwa mamlaka na uwezo juu ya falme, tumepatiwa uwezo na juu ya mamlaka, juu ya falme na mamlaka zote, kung'oa, kubomoa na kuharibu, na kisha tukapande kujenga. Kwa hivyo sisi watoto wa Mungu tuko sawa kwa sababu tumepatiwa mamlaka. Na that's why tunaambiwa kwamba resist. Mungu anakuambia resist because amejua kwamba amekupa uwezo wa kuresist. Amenipa mimi uwezo wa resist. So tujaribu sana. Na akatuambia kwamba tukishindwa tujue kwamba akatufahamiani, akatupatia, akaweka mambo wazi, akajua kwamba lakini hayo yote tutatenda kupitia Kristo atakayetuwezesha. Sisi na sisi anajua sisi hatuwezi, tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha. Kwa hivyo kwa haya yote ambayo umeona, ni lipi ambalo liko, ni lipi ambalo unatembea ndani? Manake wamesema ya kwamba ni usherati, kuna pale uchafu, kuna ufisadi. Uchafu, unajua ni uchafu ni vitu ambavyo unajihusisha ndani. Uchafu, neno uchafu lina cover mambo mengi sana. Vitu ambavyo unajihusisha ndani ni vya uchafu ambavyo havimpendezi Mungu, ambavyo vinachafua mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hizo vitu most of us we are facing that such a thing. Hizi tamaa za mwili zimetutawala. Sio mimi ninayewaambia kwamba I'm free. I have some weakness. There are some of the things here. Hata wakati nilikuwa nasoma Biblia nilikuwa nazispot, naambia Mungu hapa hapa I belong here. Lakini ni lazima, kwa sababu tumeambiwa hakuna mbingu tutapata na hizi. As much as we are striving so much to make heaven, unless we resist the devil ambaye ni desires of our flesh, there's no heaven we will make. We need to struggle. And above all, we can through Christ who will strengthen us, who will help us to come out of this. So wapendwa, ninacho himizo langu siku ya leo ni kwamba lazima tuache Roho Mtakatifu akatutawale. Lazima tujaribu sana Roho Mtakatifu, tumpe Roho nafasi akatawale maisha yetu. Roho Mtakatifu anataka kututawala. Na tena ni kitu tulichoamriwa kwamba tuache Roho Mtakatifu akatutawale, maana tuliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Enough is enough. Na kuna jambo lingine ambalo nimekuja kugundua about tamaa za mwili. They look so appetizing. Yaani zinaonekananga tamu sana.
Unapomgombanisha mtu, unaona mtu anagombana, unamgombanisha mtu amenyamaza mpaka anaanza kulia. You feel so good, you feel good inside, you feel so powerful, you feel so strong, yani. You see? But in one way the other, unamkosea Mungu. Unapoenda kufanya usherati, tunatoka nje, unapata mtu ameenda kulala na bibi ya mtu, ameacha bibi yake, ameacha kulala na bibi ya mtu, umeenda kulala na mtu, unafanya unatembea kwa usherati, unasikia uzuri sana. Bibi ya mtu mwingine anaenda anakuambia, "Oh, I love you honey," anakupampa, anakupikia chakula hiki, yani anakufanyia, anakupa yale mapenzi ambayo bibi yako hakupatii kule nyumbani. Unasikia so good, relaxing, but in the end, oh, unamkosea Mungu. Unamkosea Mungu. Tunakuja tunakalia wengine vitina, tunasema anafanya hivi, anafanya hivi, unaona huyo. Tunakaa vitina for so long, tunachukua hata 2 hours tunafitinia tu watu, tunaombea umbea kwa watu. We feel so good, tumemsema mtu, tumemsema kabisa, but in the end tumemkosea Mungu. So shetani kuna vile ametrick hizi tamaa za mwili zinaonekana so good, so sweet whenever we are doing it. We don't see error in it. We don't see mistake. Alafu kuna jambo lingine, mtu mwingine ataona lakini wewe unakuwa kipofu. Shetani ametufanya tumekuwa vipofu kuona ya kwamba tunakosa, ya kwamba hii ni dhambi. Na Mungu atafungua mtu mwingine. Yaani Mungu ni wa upendo sana. Mungu akishaona unaenda sana, Mungu anafungua mtu mwingine macho, anaona yale ambayo unafanya na anakuja kukuambia. Lakini still we will deny. Mpaka unaanza kuweka unaanza kugombana, kuleta vita na ule. Unaanza uzushi, unaanza ugomvi na mwenzako simply because he has told you the truth. Unaona shetani anaachilia ile roho ya kiburi, ile roho ya kukataa, hutaki kukubali. That is how the devil is. That is how the devil is acting. Shetani ni tamaa za mwili. Na mwisho anachowinda ni roho yako kuzimu. Lakini utapata ya kwamba Roho wa Mungu anaita kwa upole. Utafika mbali ulikuwa umefanya lile jambo, utamgombanisha mtu, utafika tu mahali utasema, na kweli what did I do? Unaona Roho Mtakatifu ameleta ile consciousness. Once umesikia ile consciousness in ni Mungu anakuita tubu. Nenda muombe mwenzako msamaha. Tengeneza amani. Biblia inasema kwamba tujaribu sana kuishi kwa amani na wengine. Maana yani tuweze kuishi kwa amani, tujaribu. Ni kwa nini alitumia jina tujaribu? Kwa sababu amesema kwamba shetani atatufanya sana amani, yani tukose amani kabisa, lakini tujaribu. Biblia inasema tujaribu sana kuishi kwa amani na wengine. Haikusema tu, anasema jaribuni sana kuishi kwa amani. Kwa sababu amejua kuna majaribu yatakuja, yatufanya tusiishi kwa amani, lakini sisi tujitahidi. Inasema tujitahidi, amini, sio kujaribu, anasema tujitahidi. Walitumia jina kujitahidi. Jitahidi sana kuishi kwa amani, tujitahidi. Najua shetani atapushi, atapushi, lakini lazima ujitahidi. Alafu shetani akitaka kukuja, akando na kukuja na tamaa za mwili, shetani atakuja kukuja kukuvamia, lazima atatumia yule aliye karibu nawe. Shetani kukuja kukujia Adamu na Hawa, alitumia nyoka. Na alijua nyoka walipendana sana na Adamu na Hawa walikuwa kule kwa shamba la Edeni. Walikuwa wanateka tu na nyoka pale. Na shetani akasema kwamba Adamu ni rafiki ya nyoka na Eve. Kwa hivyo nitaingia kwa nyoka ndio niwashike. Maanake Eve anamsikiza, nyoka akimwongelesha anamsikiza. By that time vitu tulikuwa freedom, people were at that time nyoka hakukuwa na enmity. Walikuwa naongea, wanyama walikuwa, there's a friendship between animals and human na Adam. Yeah. So at that hiyo time shetani akajua. Na wewe maishani mwako unagombananga na marafiki wako kila siku. Shetani anakuja naingia, sio rafiki yako ambaye mnagombana naye. Ni shetani amekuja kuingia ndani yake simply because anataka kukuteka wewe kwa mtego. Lazima watoto wa Mungu tugutuke kwa usingizi, tujue jinsi shetani ana operate. Once we know the way the devil is operating, we will resist the devil. The problem with that, we don't want to know how the tricks of the devil. Na tutajua tu kupitia Mungu ambaye atatupa maarifa na hekima kama hayo. Shetani atatumia hata mtoto wako mwenyewe. Mtoto atafika mahali anakugeuka, anakuambia kwamba anakudeny hata wewe sio mama. Anakuambia nilikuuliza unizae. You will go ahead, you start cursing your own child. Unaanza kumlaani mtoto wako, unaanza kumpiga mtoto wako.
But it is the devil ameingia ndani ya mtoto wako simply because anataka uweke kasi kwa mtoto wako, uharibu maisha ya mtoto wako mwenyewe, na kisha wewe mwenyewe akuteke, kwa sababu wakati utakasi mtoto wako utamweka lahana. Ukose kumsamea mtoto wako, umfanyie jambo, na dhambi pia nazo zimekumeharibu maisha ya mtoto wako mwenyewe. Kwa ndoa.